Mnaolipa wasaidie wananchi. Kwa nini mwananchi asipewe share na mgodi? Kama mtu anakuja anachimba eneo hili unalihamisha, wewe baada ya kulipa fidia, tuingie kwenye shareholder. Pale Tarime Nyamwaka una mzee Msabi analipa mabilioni ya fedha, amekuwa tajiri mkubwa, yeye hakupokea fedha kujengea nyumba, aliingia shareholder. Mgodi ukichimba nyingi anapata mgao mkubwa, mgodi ukipata kidogo kwa muda mrefu zaidi katika mazingira.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo tuombe mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Waitara, kutokana na muda, hitimisha hotuba yako, muda wako ulishaisha. Asante na kuomba radhi Mheshimiwa Hussein.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kwangu mimi kama mbunge wa jimbo la Vijijini, mgodi umefanya kazi nzuri sana, wizara imefanya kazi nzuri sana. Nitoe wito kwa wananchi wa Tarime vijijini waliopata fedha hizi na hata vijiji vile 11 hawana sababu ya kulalamika. Wakipata mgao wa fedha kulingana na serikali, waende kwa mikutano ya wananchi, wapange miradi kulingana na vipaumbele na mahitaji ya wananchi. Inawezekana wakapiga hatua kubwa zaidi na maisha ya wananchi pale yakabadilika na.